Kauga Kanzu Classic, wauzaji wa kanzu aina zote. Tuna kanzu za Oman, Emirates, Saudi Arabia na nyingine nyingi, lakini pia tuna kofia aina zote, sandals, vest, vikoi, suruali za kuvalia kanzu, majoho, perfumes, oud, miswala na tasbih. Kauga Kanzu Classic tunapamba maharusi wa kiume kwa staili zote, lakini pia tunakushauri namna ya kuvaa kwenye harusi yako kulingana na rangi, muonekano na chaguo lako. Kauga Kanzu Classic tunapatikana Ilala, Dar es Salaam, mtaa wa Arusha, ilipo Ilala Islamic Secondary School. Wasiliana nasi kwa nambari za simu 0688425132 au 0787790899 au kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii @Kauga. Kauga Kanzu Classic, njoo upendeze nasi.
Si ndio? Liqasami qad inna inna lam ibtida nuna taukid rasmi taukid. Nikataa kuzidisha taukidi, lakini nazidisha taukidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi jaala fi ikhtilafi llaili wannahari ayatin liulil albab wajaala alhurmata ila alula wattuqa sababan min alasbab wa ashkuruhu an ja'alani biadabi shuyukhi mutaaddiba wajaala alakhara qalila aladab.
Unajua sijaandika vitu vingi. Mimi nikiandika nikisikika.
Wassalatu wassalamu ala man haddathana bilijazi walitnabi Sayyidina Muhammad alladhi atana biummi alkitabi wa ala alihi wa sahbihi alladhina hum khairul ali wa khairul ashabi, amma ba'du. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Sadaqa Allahu alazim. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nimefika hapa katika jalsa hii kwa taufiki ya Allah. Lengo kuu ni kuweza kuzungumza chochote juu ya lile linalodaiwa na moja katika mashekhe wa Kiwahabi, Shekhe Kasim Mafuta pale Pongwe, katika masala ya tarki. Tukisema masala ya tarki, tunazungumzia masala ya matendo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuyafanya. Hili ni miongoni mwa mambo ambayo yanahitaji kuzungumzwa sana, na kwa bahati mbaya shekhe huyu ni katika watu ambao hikma anaijua yeye mwenyewe, lakini tunasema insafu haionekani katika mazungumzo yake, hasa yale ambayo yanaonyesha kwamba anazungumzia ilmu, anazungumzia nasaha. Tukisema insafu, tunakusudia kwamba anachokifanya yeye ni taasubi, na vile vile anachokifanya yeye ni kutaka kuwaaminisha watu moja ya mambo zaidi ya mawili. Kwanza, kuwaaminisha yeye ndiye anayejua kuliko watu wote hapa duniani. Pili, kufahamisha kwamba kila ambacho amekizungumza yeye kiko hivyo hivyo. Maana yake kuna ijmaa katika misingi ya dini minne. Kuna Qur'ani, kuna Sunna, kuna ijmaa na kiasi.
Lakini hapa anataka kutufahamisha kwamba tukizungumzia masala ambayo hayapo katika Qur'ani, hayapo katika Sunna, basi moja kwa moja yanaingia katika ijmai, lakini ijmai yake ni ya moyo na akili yake. Moyo wake yeye na kichwa chake yeye na akili yake yeye na tumbo lake vikishikana, hiyo ni ijmai na ndio ya kuzingatiwa. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu anapozungumza huwa akawaelekeza watu kwamba shekhe huyu kasema hivi, shekhe huyu kasema hivi, kwa hiyo jambo hili hakuna. Lakini hapo hapo jambo kama hilo limekuja limezungumzwa na mashekhe wengine juu ya uwepo sasa wa jambo kama hilo. Ama yeye kama amesema jambo hili liko, wako mashekhe wengine ambao wamesema jambo hili haliko. Asiyekuwa shekhe huyu, asiyemuitakidi kuwa shekhe, mathalan Sheikh Samiri, yuko asiyekuwa Sheikh Samiri naye katia mdomo kwenye jambo miongoni mwa mambo. Ikishakuwa kuna asiyekuwa Sheikh Samiri, ni wazi kwamba hayo ayasema yeye, yuko ambaye anakwenda kinyume na hayo. Kama yuko ambaye anakwenda kinyume na hayo, tayari hii si ijmai. Kama si ijmai, huruhusiwi kuzungumza kwa kutinda juu ya kutokuwepo kwa jambo fulani. Ama kama ulikuwa uko kwenye kuthibitisha, basi huruhusiwi kuthibitisha hilo jambo kwamba ndio lipo na ndio hivyo hivyo, maadamu yuko mwingine katika ulama, katika aima ambao wao wameweza kulizungumza. Sasa katika haya masala yanayoitwa masala ya tarki, bwana shekhe huyu anaiona kwamba ni ilmu kubwa sana, na kufikia mahali kuuliza swali pia akasema kwamba kwa swali hili hakuna mtu atakayelijibu kabisa, halitojibika. Sasa shekhe, wewe umeletewa wahai? Kwa sababu kama umeletewa wahai, bila shaka utakuwa na ilmu kubwa ambayo huyu ambaye ataka kukushindana na wewe shati naye awe amepata wahai, lakini vinginevyo hawezi kukufikia wala kukushinda. Kwa ndugu zangu, tunachotaka kukifahamisha hapa kwanza ni kwamba masala ya tarki hayako kama anavyoyazungumza Sheikh Kasim Mafuta, kwa maana ya kwamba kila ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameliwacha ni haramu. Mazungumzo haya hayapo katika usawa wa kiilmu, bali yapo katika mtu ambaye anaendeshwa na matamanio ya nafsi na mapenzi ya kutaka kuonekana kasema jambo ambalo wengine hawakulisikia na walikuwa hawalijui. Kwa hiyo kuna mifano mingi, lakini hatutotumia muda kuitoa mifano yote, ila tunachotegemea kwamba katika wasikilizaji wako ambao ni ama na hasa, basi naamini katika hao hao kwa migawanyiko yao yote wapo ambao watafahamu jambo, na wakishafahamu jambo japo wachache, basi na sisi tumekinai na tumeridhika, na akiwemo yeye mwenyewe atafahamu jambo kwamba ala, kumbe hawa jamaa mimi nikilalia upande wa kushoto na wao wanalalia kulia, sio kama hawa walikuwa ni wale wa kuburuza kama ambavyo anawaburuza wale watu wake pale. Kwa hiyo kwanza nimetanguliza aya hii, Allah subhanahu wa ta'ala asema wama atakumur rasulu fakhudhuhu, jambo lolote ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewajia nalo akawaamrisha katika amri mulitekeleze, fakhudhuhu, litekelezeni, kamataneni nalo. Wama nahakum anhu, na lile ambalo amewakatazeni, fantahu, liwacheni. Hii tarki iko baina ya amri na nahai. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna aliyoamrisha watu na kuna aliyowakataza watu. Katikati yake hapa kuna mambo ambayo ameyawacha. Tunataka nasi ambayo ima ni aya nayo ama ni hadithi iseme wama tarakahu nabiyu au wama tarakahu rasulu fajtanibuhu. Na hatukupata hata mmoja katika maimamu, mufassirin, fuqaha, alimin kwamba amekuja akazungumza katika aya kama hii ambayo ndo sana ingetupeleka kwenye maudhui hayo anayoyataka yeye, tukamkuta kwamba labda amezungumza hivyo kwamba aliloliwacha liwache. Hapana, bali wanapozungumza wanaona kwamba kumbe Yale aliyoyakataza muyawache na yale ambayo ameyaamrisha muyatende, mpaka ikafikia anaitwaje al-Imamu Ibn Kathir asema yeye makusudio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema wama atakumur rasulu fakhudhuhu, ay mahma amarakum bihi fafa'aluhu wa mahma nahakum anhu fajtanibuhu. Maana lolote lile na popote atakapowaamrisha, hebu tendeni vile mlivyoamrishwa, na paka mtakapokuwa mmekatazwa wacheni. Fa innahu innama ya'muru bi khair wa innama yanha an sharri, hakika ilivyo ni kwamba huyu mtume anachokiamrisha anakiamrisha kikiwa ni khairi ambacho kimetakata kabisa juu ya ukheri wake, na anapokataza anakataza shari. Kwa hiyo usije ukathubutu jambo amelikataza wewe ukalifanya, ama jambo ameliamrisha wewe ukaliwacha. Sasa masala ya tarki anapoyaleta moja kwa moja kwa huo usulubu wake anavyoleta ni kutaka kutuvigaviga na kujalia kwamba watu wote hapa ulimwenguni hawakusoma, watu wote hapa ulimwenguni hawajui kama yeye. Ndugu zangu, Sheikh Abul Fadli Abdullahi Muhammad Siddiq katika kitabu chake Husnu Tafahumi wa Darki fi Mas'alati Tarki, ambacho hata yeye wakati mwingine hukitaja, lakini hukitaja tu kwa jina, lakini sio kwamba hukitaja na kukisoma mstari kwa mstari alafu akayasema yote. Maana ingekuwa vizuri sana akisome chote alafu aseme lakini huyu shekhe pamoja na hivyo kasema hivi pia. Lakini tatizo akikitaja hiki kitabu sijui mwenyewe ana mambo gani anayakusudia, lakini katika kitabu hiki shekhe anasema at-tarku la yadullu ala tahrim, kule kuacha hakufahamishi juu ya uharamu. Kuacha hakufahamishi juu ya uharamu, kwa maana mtume hakufanya kitu fulani, usikimbilie kwamba ni haramu. Yani kuna jambo mtume hakulifanya. Anaweza akawacha jambo, lakini likawa jambo hilo halikuachwa tu kwa sababu eti ni haramu, bali limewachwa kwa sababu moja miongoni mwa sababu chungu zima. Kwa atarku la yadullu ala tahrimi, kuacha hakufahamishi juu ya nini? Juu ya uharamu. Watarku wahdahu in lam yashabuhu nasun ala anna almatruka mahdhurun la yakunu hujjatan fi dhalika. Jambo lolote ambalo limewachwa, basi kule kuacha kwenyewe kama hakukusubiana na nasi inayofahamisha kwamba kilichoachwa ni haramu, basi haiwi ni hoja juu ya kuharamisha jambo hilo. Na ndiyo maana akasema msemaji, atarku laisa bihujjatin fi shar'ina la yaktadhi man'an wala ijaba faman ibtagha hadharan bitarki nabiyina wa ra'ahu hukman sadiqan wa sawaba qad dhalla an nahji aladillati kulliha bal akhtaa alhukma sahiha wa khaba. Kuacha peke yake sio hukumu au sio hoja katika sheria yetu, sheria ya Uislamu. Yani kuacha hakukuwa ni jambo eti linazingatiwa tayari, hiyo ni hoja ya uharamu wa jambo. La yaktadhi man'an wala ijaba, kuacha hakuhukumiliwi kuzuia jambo kwa maana ya kuharamisha, wala ijaba, wala kuwajibisha. Maadamu ameacha hivi ni wajibu, au maadamu ameacha basi ni haramu. Faman ibtagha, yeyote awe shekhe awe mwalimu awe Mwarabu awe Mswahili, yeyote ibtagha hadharan, ambaye anaitaka haramu yeye, bitarki nabiyina, kwamba kwa sababu hapa mtume kaacha, moja kwa moja tuende kwenye haramu. Anasema shekhe huyu waraahu, na akaona kwamba uko kuacha ni hukuman sadiqan wa sawaba, ni hukumu ya kweli kabisa na ya kupatia kwamba hili bana ni haramu, ni haramu tu, maadamu kaliwacha ni haramu tu. Qad dhalla, amepotea. Mimi sitaki kuzungumza sana masala ya kiilmu za lugha na nini, kwa sababu mwenyewe eti anaona kwamba ilmu za lugha hazina faida yoyote, Ilmu za lugha hazina faida yoyote, lakini ilmu za lugha hizo hizo ndizo ambazo zinaweza kumfahamisha vizuri yeye na asikosee katika kile anachokifikisha kama ambavyo anafanya sasa hivi. Kwa hiyo tunaambiwa kad dhalla an nahji al-adillati kulliha, maana yake ukashapotea njia ya dalili, ameikosa, na anakokwenda sio kwenye kuongoza, ni kwenye kupoteza. Bal achilia mbali kwamba tu eti amekosa ni fasadu fi dhauqi, yani ala kulli hali kutiatia usogora mpaka afikie mahala aonekane kwamba amesema, amezungumza. Sasa je, masala ya tarki nayo hayataki kuzungumziwa kwa tafsiri, ili tujue kwamba kuna kuacha ambako itaonyesha kwamba sababu ya kuacha ile ni kwa sababu ya uharamu wa lililoachwa, na kuna kuacha ambako ni kwa sababu kadha wa kadha. Kwa hapa nitaleta baadhi ya mambo ambayo kuacha katika mambo haya hakufahamishi ila haramu. Maanake ni dalili kama alivyosema, watarku wahdahu in lam yashabuhu nassun ala anna almatruka mahdhuru la yakunu hujjatan. Kwa hiyo sasa pale ambapo nasi imekuja kuja kuonyesha huku kuacha na kuna na nasi, hapo itaonyesha moja kwa moja. Kwanza ni annahayu, ikawa limeachwa jambo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameliwacha, lakini kuliwacha jambo hilo ni kupitia nahai. Mathalan alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wala taqrabu zina, ikawa Mtume hakuzini. Lakini kwa sababu gani? Ni haramu kuzini kwa sababu hakuzini Mtume kwa kuwa kuna nas inayosema la takrabu zina. Kwa hiyo na sisi vile vile tunasema kuzini ni haramu kwa sababu kuna nasi inayofahamisha juu ya uharamu. Ama ije lafdhu taharimi, kama vile Mwenyezi Mungu aliposema hurrimat alaikumul maita, maana yake basi Mtume sallallahu alaihi wasallam hakula mfu, lakini kutokula mfu hapa ni haramu. Ukukula mfu ni haramu kwa sababu gani? Kuna lafdhu taharimi juu ya mfu. Ama kuna dhammu lfili watawaudu alaihi bilikabi, ikawa lile jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifanya ni kwa sababu jambo hilo lataywa, lasemwa vibaya. Pia vile vile kuna makamio ya adhabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema man ghashana falaisa minna, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema hivyo na vile kuwa yeye mwenyewe hakuweza kumhadaa yoyote, yaonyesha kwamba kuacha hadaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuwahi kufanya hadaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kufanya hadaa ni haramu. Lakini haikuwa tu mujarradi wa kuwa Mtume hakufanya hadaa ni haramu, lakini pale tulipopokea nasi, na nasi ni nini? Ni makamio na kule kusemwa vibaya masala ya nini, ya hii ghush. Lakini pia katika sehemu ambazo kuacha hakupelekei ila kwenye uharamu tu, ni kwamba al-usuliyun arafu sunna biannaha qaulu nabii. Watu wa usul wamearifisha sunna wakisema ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na matendo yake na takriri zake na sifa za na kusifu kwake. Walam yaqulu watarkuhu, hawakusema na kuacha kwake. Yani sehemu ambayo nini sunna wataeleza Mtume kufanya, kusema, kufanya hivi, lakini hawajafikia sehemu wakasema watarkuhu, ay watarku nabii sallallahu alaihi wasallam. Hapana, liannahu laisa bidalili, kwa sababu huku kuacha huku si dalili juu ya uharamu wa kitu. Sehemu ya tano ambayo kuacha moja kwa moja kunapelekea kwenye uharamu, asema taqaddama anna alhukma kitabullah, hukumu ya kujua uhalali uharamu ni kitabu cha Mungu. Wa dhakara alusuliyuna anna an-nabiyya anna alladhi yadullu ala alayhi, kile kinachofahamisha juu ya kitabu, juu ya nas, kwamba hii ni nasi, ni Qur'anun au sunna au kinini ile wanaita ijma'un au kiasi. Lakini pamoja na yote bado usuliyuna wanasema hawazungumzii tarku, watarku laisa wahidan minha fala yakunu dalila. Ungekuwa ukizungumza jalsa zako na hili unalizungumza kama hivi, Hii ndio inaitwa tafsiri unayoitaka kwenye masala ambayo yanahitaji tafsiri, wewe unayapeleka moja kwa moja kwa kifupi, huku ukiwaambia wenzako wafanye tafsiri katika mahali ambapo panahitaji tafsiri, kwa sababu masala ya kielimu ukiyazungumza kuyabanabana ni makosa makubwa. Je, masala ambayo yamezungumzwa kama hivi, wewe unapoyabanabana, hivi si vitabu vya Sheikh Samiri, ukasema kwamba Sheikh Samiri ndo anakataa tarki, kwa maana hiyo ndo katunga maneno haya. Ni kitabu kile ulichokitaja wewe Husnu Tafahumi ndicho ambacho tumekikuta na masala ni haya. Maana yake yameelezwa masala ya tarki, kama yameelezwa wewe ulieleza hata kwa dakika moja ili tukajua umeyafanyia tafsiri. Ama kuna watu wao wanatakiwa wafanye tafsiri, lakini kuna wengine hawana haja tafsiri. Basi tuambie kama mwenzetu mtume, ili usihojiwe wewe ukizungumza lako liwe moja kwa moja, wewe ni mtume, umepokea wahai. Uwe makini bwana. Hii ni dini na utakwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuna watu tunaweza kujitetea tetea kama hivi, tutajitetea. Kuna watu maskini wakikusikia tu na sauti yako nyororo huko uliko, moja kwa moja watajua huyu ni shekhe kweli, watajua anachokisema huyu ndio hicho hicho, hakipingiki, hakibadiliki. Lakini vizuri uzungumze, watu wafahamu, alafu wapime wenyewe, wachague wenyewe kile ambacho wanaona. Na kuna maneno mazito kabisa ukikaa unazungumza kana kwamba kuona wale mashehe ni watu hawana thamani, ni watu hawana maana, alafu mwenyewe watanguliza kinga kwamba hey, kuna watu tukiwasema eti kuna watu wanaona tunawakosea adabu. Inawezekana sio kuona, lakini huko sio kwenye maudhui yetu. Maudhui yetu, je, ni kila linaloachwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam linakwenda kwenye uharamu automatically? Jawabu ni hapana. Mudiri anazungumza ilmu kubwa, lakini anaizungumza kwa kuikatakata, atakiwa afanye tafsiri, kwa sababu kuna masala yatakiwa kufanyiwa tafsiri. Unapokata moja kwa moja wewe masala ya tarki, kile lolote linaloachwa ndio umefanya tafsiri. Elimu mbona kama yako alipokufa Mtume kwa kuachia wewe peke yako, sasa kwa hiyo wafanya utakavyo. Hawa wapangia wazungumze hivi na hivi, lakini wewe huna mipaka. Hatutofika kwa namna hii. Lakini pia jambo linalotufahamisha kwamba mtu anaweza akawacha, Mtume sallallahu alayhi wasallam analoliwacha likaenda moja kwa moja kwenye uharamu. Takaddama anna tarka, imeshatangulia kwamba tarku yahtamilu anwa'an ghaira at-tahrim, yani mtu anapoacha kitu basi kuna vitu vingi vinaingia wakati, vinawezekana ameacha kwa hivi kwa hivi kwa hivi kwa hivi. Walqaidatu lusuliya, na kaida ya kiusuli inasema anna ma dakhalahu lihtimalu sakata bihi listidlalu, jambo lolote ambalo kumeingia ihtimali basi kumepomoka kutoa dalili kwa kitu hicho, na kuacha tayari kuna ihtimali ndani yake, inawezekana kaacha kwa ajili hii au kaacha kwa ajili hii. Maadamu kumeingia ihtimali, istidlali kwa hiyo imeondoka. Kwa hiyo huwezi kusema ni haramu mutlaka mpaka upate nasi, na ukasema ni halali utapata pengine maelekezo kama hivyo. Lakini wewe moja kwa moja sema akiacha tu hii bana, tunasema hii kielimu hakuna hapo uadilifu. Na hao ambao huwafanyii uadilifu ni wale wasiojua hata namna ya kujitetea. Sasa angalia basi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu ambaye atakwenda siku ya Kiyama hali ya kuwa atakuwa ni mkubwa wa adhabu ni yule mtu ambaye anamdhulumu ambaye hana wa kumtetea. Kwa hiyo wewe unapomdhulumu ambaye hana mtetezi, ni yule mtu ambaye maskini hajui hata namna ya kujitetea mwenyewe, yuko huko kijijini kwao, huko milimani, sijui wapi huko, kafungua kiredio chake, wampelekea mizigo tu, wampachika wampachika tu, umemdhulumu huyu, alafu hana wa kumtetea. Siku ya Kiyama akifika kule kabeba hizo takataka ambazo umempa, mtihani utakuwa uko nao wewe. Hapa tunahitaji fadhila nyingi, tunahitaji mambo mengi ya kufanya kwa ajili ya kufikia mtu angalau jazejaze. Kila panapotajwa fadhila, wewe uko kwenye kukaba, maana yake umetengeneza roho mbaya, lazima watu wasipate. Yule uliyemnyima kule ikawa hana tena salatu ala nabii, yule uliyemnyima ikawa tena hana sijui uradi gani, yule uliyemnyima ikawa hana tena maulidi, yule uliyemnyima hakuna unachokifanya isipokuwa unamnyima zile fadhila, dhulma hiyo. Hizi zilikuwa namna ambazo ukiacha zinapelekea kwenye uharamu, kwa sababu kuna maelezo kama hayo. Na hapa kuna namna za kuacha ambazo akiacha pengine kapelekea kwenye maana nyingine. Katika kitabu hiki hiki Cha Husnu Tafahumi, saifa kama ya 10, kuna anwau tarki. Anasema idha taraka an-nabiyyu shay'a fayahtamilu wujuhan ghaira at-tahrim. Haya ni maneno ya Sheikh Abdul Fadhl Muhammad Siddiq akisema, kwanza an yakuna tarakahu ada, ameacha kiada tu, maana si kawaida, hana kawaida ya kufanya jambo hilo pengine, kwa hiyo akaamua kuliwacha. Mathalan, kudima ilaihi dhabu mashwiyu famadda yadahu ila ya sharifa liyakula minhu faqila innahu dhabu faamsaka anhu. Mtume sallallahu aliletewa dhabu. Dhabu ni mnyama katika namna ya kenge, anaitwa yuru Kiswahili ambacho tumefasiriwa sana, anaitwa yuru. Ana utofauti na kenge katika baadhi ya mambo madogo, lakini jamii ni jamii ya kenge, kwa maana ni mnyama aliye kama nyoka, lakini yeye ana miguu minne na ngozi kama vile, kwa maana hiyo ni mnyama namna ya kenge, anaitwa yuru. Utamtofautisha kwa majina yake na kwa staili yake. Huyu mnyama katika sheria ya wanyama wanaoliwa, huyu yumo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika sehemu ile akaletewa, aliponyosha mkono kutaka kula akaambiwa lakini huyu ni yuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudisha mkono wake, akaulizwa aharamun hu, haramu huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam? Baada ya kuulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la, hapana, si haramu, walakinahu lam yakun biardhi qaumi, huu bana, huu kwenye nchi yangu kule maeneo yangu hakuwepo mnyama. Basi kila akijikuta anaona kama asielewele, kijegezi kijegezi, wewe mimi sili huyu. Hapa tayari amewacha Mtume sallallahu alaihi wasallam kitu, lakini je, ni haramu yuru? Jawabu si haramu, kwa sababu ana ada, ni ada. Ada yake si kula mnyama yule, basi mwenyewe akaona basi bora amwache. Na hapa tunapata vitu viwili. Kwanza tunapata kwamba kumbe kuacha kitu hata kama ilikuwa umeshaanza kukielekea kutaka kukifanya Mtume alafu akakiwacha, hakifirishi kwamba kile kitu ni haramu. Lakini pia vile vile tunapata kwamba istikdharu shay, sawa, la yadullu ala taharimihi, kule kukiona uchama kitu hakulazimishi juu ya uharamu. Uharamu mbali na kuona kitu kama uchafu mbali. Lakini pia katika vitu ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anaweza kuacha lakini vikawa vyendi kwenye haramu, ayatrukahu nisiana, kama ilivyotoka katika baadhi ya sala akawacha baadhi ya raka zile, baadaye akakumbushwa. Kwa hiyo ameacha kwa kusahau, hatusemi kila aliyoiacha ni haramu. Lakini pia ayatrukahu makhafata ay yufra, sawa, au ayatrukahu liadami tafkiri fihi, vile vile ikawa jambo halikumpitia kwenye akili yake, tu hakufanya kitu fulani. Au yatrukahu lidukhuli fi umumi ayati, kwamba kuna jambo lishaingia kwenye aya, kwa hiyo hata kama yeye hakulifanya lakini limo ndani ya aya. Hapo inaelezwa masala kama ya salati dhuha. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Bi Aisha anaposema sikumuona Mtume akiswali dhuha, lakini mimi naiswali. Sasa kuna baadhi ya mengi, wa kathira min almandubati liannaha mashmulat, kwa sababu hiyo pamoja na khairi nyingine zile zimeingia katika neno lake Allah subhanahu wa ta'ala, wa fil khairat la'allakum tuflihun. Na hapa sasa ndio utakuta katika haya tunayoyafanya yote yameingia. Mtume aliyawacha, lakini si tunayafanya kwa sababu yameingia katika mashruu, katika nini, jumla ya aya. Wafa'alul khairat, fanyeni khairi. Kwa utakuja kwamba nyinyi mmeanzisha amali ya maulidi. Sawa, amali ya maulidi ni nini? Tuambie jambo ambalo ndani ya amali ya maulidi, tukiondoa neno la kwamba hayakufanywa, ndani ya amali ya maulidi la kukera ni lipi? Ukisema watu wanachanganyikana waume na wake, tutakwambia tukiwatenganisha. Kwa hiyo ala kulli hali hakutokuwa na hoja zaidi ya sasa utarudi kule kule kwamba amewacha, amekataza au amewacha yeye mwenyewe. Tumeingia katika hii. Kwa ala kulli hali hatutokimbilia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameacha na sisi tuache tena ni haramu. Lakini pia katika mambo ambayo Mtume anaweza kuacha lakini si haramu, ayatrukahu hashyata taghayyiri kulubi sahaba. Kuna kisa hapa, siku moja alimwambia Aisha, kama si kuogopea hawa watu pengine kunyongeka katika dini zao ama kukufuru ama kuritadi, ningeibadilisha hii Alkaaba nikaibomoa nikaijenga ala asasi Ibrahim.
Kwa sababu gani? Kwa sababu Makuraishi walipoibomoa wakaifanya upya binai lake, waliifanyia taksiri kidogo, maanake kuna sehemu waliifinya. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa na hamu hata airudishe tena katika eneo lile la mara ya kwanza. Lakini sasa kwa kuwa hawa watu ni watu ambao wamesilimu hivi karibuni, pengine lile laweza kuwasababisha wengine kuritadi, laweza kuwasababisha kufanya mambo haya na yale, Mtume akaacha. Lakini je, ni haramu sasa kwa sababu hakufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sasa hivi unakuja kukuta sisi hatuja kwenda Maka, lakini yale yafanyikayo Maka yote sio kwamba yote yalikuwepo. Kuna sehemu ilikuwa za jamarati zile, ilikuwa ni mtu usimame tu utupe sehemu, lakini wewe mwenyewe binafsi ni shahidi. Alafu tuambie yote ambayo yapo katika maeneo yale ya Maka, katika sehemu zile za ibada, yako vile vile alivyoyaacha Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mbona kuna jengwa mpaka na mahema huko na nini kwenye Arafati? Hizi media mnazotuambia si ndio hizo hizo tunazoangalia tukaona? Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisimama kwenye nini hizo maitwaje hayo mahema na mambo mengine? Kwa ala kulli hali tunasema kwamba kuacha kwa Mtume hakupeleki moja kwa moja kwenye uharamu. Kwa hiyo ikiwa ndivyo hivyo, basi ndio maana watu wameingia katika mlango wa kufanya kila ambacho wanakiona kuwa ni kheri, basi watu wameingia kwenye mlango wa kukifanya na wanakifanya. Sasa ndugu yangu Muislamu ambaye unasikiliza haya na unasikiliza hayo yaliyotangulia, hakikisha tu kwamba kuna watu wako katika maslahi zaidi, na pengine pia ni ajira, kwamba wewe umepewa kazi lakini unatakiwa, na sio kwamba tunasema pengine kwa kudhani, ndivyo hakika ilivyo. Hawa watu ambao wanasoma huko wanakosoma wakafundishwa akida za kuja kupinga pinga kila kitu, wakirudi huku bado wana mawasiliano na huko walikotoka na kuhakikishwa, je, kazi wanaifanya? Ndio maana utakuta mtu anafanya kila anachokifanya na kila akifanya anapeleka mrejesho huko, leo nimesema hivi, nimesema hivi, anarekodi, anapeleka huko alikotoka. Sasa huwezi kupeleka tu kwamba umewaambia watu muabuduni Allah, jamani tuswalini bwana, tusiposwali jamani tutafanya hivi na hivi jamani. Hakuna. Ni lazima mtu uzungumze maulid, ni lazima mtu uzungumze hitima, ni lazima mtu uzungumze sijui talqini, ni lazima mtu uzungumze. Hayo ndio mambo ambayo ukiyazungumza kila siku alafu ukapeleka kule, ule ugali wako utapatikana. Na kama unataka kuishi sasa bila ugali unaotoka huko Arabuni, basi hebu kata, uwe wazungumza mambo tu ya kumcha Allah, mambo tu ya kuingia peponi, mambo tu sijui ya kuswali basi peke yake, bila kutaja vitu vya ikhtilafu, bila kupingana pingana. Yani wewe uwe ni mtu ambaye umeakiwa juu ya kupinga pinga tu. Hapo utakuwa unaonekana ni mfanyakazi bora na utaongezewa mshahara na utadumu katika kazi. Vinginevyo basi wewe utatolewa kwenye mkataba huo. Sasa Muislamu, unaitupa akhira yako kwa sababu ya dunia tu. Mikono unayo, miguu unayo, macho yako mazima. Kama hasa ni huo ugali, huwezi kushika jembe ukalima mpaka uanze kutupa utu wako, uanze kutupa dini yako. Dini yako inakuwa haiendeshwi na imani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, inaendeshwa na ugali na senti. Zile senti ndio zinazokuambia ishi hivi na hii dini. Umesoma lakini ile dini yako au elimu yako inakuambia ishi hivi, basi hapo ndo na wewe unaishi hivi. Kitendo kile ambacho unaishi vile ndio vile ambavyo unajiona sasa hapa niko sawa. Ndugu zangu, haya makelele yote yanayopigwa, lakini kubwa zaidi ni sababu tu eti ya maulidi, kwamba hakufanya Mtume. Mzunguko wote lakini anaishia kwenye hapo. Lakini sisi tunaona kwamba maulidi yapo, na maulidi haya ilikuwa sisi tunayafanya, lakini yeye mpaka markazi yake ameiandika Markaz Ibn Taymiyyah, kuonyesha kwamba anamsupport na kumuunga mkono na kumwenzi Ibn Taymiyyah. Lakini anamwenzi kimaneno. Ibn Taymiyyah ana nususi nyingi sana ambazo za kuonyesha juu ya kuyakubali maulidi, lakini mtazamo wa maulidi kwa Ibn Taymiyyah na mtazamo wa maulidi kwa yeye Kassim Mafuta pamoja na mawahabi wengine upoje? Alinukuliwa shekhe mmoja katika mashekhe wa Kiwahabi hapa Tanga mjini, Katika mwaka 2010 na ilipotokea ajali ya wanafunzi pale Mahad Shamsil Maarif, wakawa wamekufa watoto wengi, alisema katika hutuba ya Aljuma kabisa kwamba ni bora waliokufa kwenye disco kuliko hawa waliokufa kutoka maulidini. Shekhe mkubwa kabisa katika mashekhe ambao wakitajwa pale Tanga mjini, na yeye sasa, huu ndio mtazamo wa maulidi kwake yeye. Sasa hatusemi yeye anamchukulia vipi Ibn Taymiyyah, twaja kwa wewe ambaye mpaka katika kumwenzi mahadi yako umeiandika mahadi Ibn Markaz Ibn Taymiyyah. Huyu mtu ni kwamba unamkubali sana, unamuunga. Tumwangalie maulidi anayatazamaje yeye, anayatazama kama wewe? Vinginevyo basi utuambie kwamba wewe ndio Shekhe Ibn Taymiyyah ni mwanafunzi wako. Maanake kama wewe ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, ile mihemko ya Ibn Taymiyyah wewe atakana uwe huko kwa sawa sawa yake au chini yake. Ambona wewe sasa una mambo chungu nzima ambayo umenini, maana yake umepita ukomo. Na huku ukimsifu kwamba ana dhauku fulani, akizungumza maneno yake unajua kwamba haya maneno ni maneno ya Sheikh Ibn Taymiyyah. Ana utazamaje hii amali ya maulid? Sasa kabla ya kufika huko, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali na Waislamu maswahaba wake swala nyingi, ikiwemo swala ya Idi. Na swala ya Idi Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kuadhini wala kumwamsha mtu aadhini. Sasa huyu bwana akasema hivi, sisi tunasema kwamba Mtume akiwacha jambo ndo amewacha hivyo, halifai. Wao wanasema hapana. Sasa hebu waulizeni, akija mtu akileta adhana katika swala ya Idi watamkataza au watamruhusu? Wakimkataza wanamkatazaje wakati ni kheri? Na wakimruhusu wanamruhusuje wakati ni bid'a? Hili ni swali ambalo halitojibika. Hakadha, hili ni swali ambalo wallahi hawatopata majibu ya kujibu. Sisi hatumjibu kupitia mimi wala kupitia Sheikh Samir, tunamjibu kupitia mtu ambaye yeye aliishiria kwamba ana maneno ambayo wenda na yeye anayaelewa, na ndio maana akawa anayatajataja. Sheikh Abul Fadhl, lakini ni Abul Fadhl huyu sio Wapongwe, asema yeye anapozungumzia masala ya Idi, tumechukua kuanzia hapa, fanaqulu kama qala Sheikhu as-sahihu anna al-adhana fi al-eidaini bid'atun ghairu mashru'a la lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam tarakahu. Adhana hii kwenye swala ya Idi ni bid'a, haikusuniwa. Lakini tunasema si kwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kaiwacha tu, walakin liannahu sallallahu alaihi wasallam bayyana fil hadithi ma yu'malu fil idain. Mtume sallallahu alishakuwa ameeleza kwamba kwenye idi mbili fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Walam yadhkur al-adhana, hakutaja adhana. Fadalla sukutuhu ala annahu ghairu mashru'. Kule kunyamaza kwake baada ya kuwa kashaelekeza hili, fanya hivi, fanya hivi, alafu hiki ndio hakukitaja moja kwa moja, yafahamisha kwamba hii haimo. Walqaida, na kaida nasema anna sukuta fi maqamil bayani yufidu alhasr, kwamba kunyamaza mahali pa bayani, Mtume kwanza muwai msitini, pili apatikane khatibu, tatu fanya hivi, fanya hivi, alafu akanyamaza hapo. Hii ni sehemu ilikuwa ni ya bayani. Sasa akinyamaza pale yufidu alhasra, maana yake haya aliyokushayataja ndo hayo hayo. Alafu tukitoka kwenye jawabu tunakuja kwamba maulid ni kitu ambacho tumekipendekeza baada ya kuwa hakikufanywa, lakini sisi tunaona kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, hebu tufanyeni. Idi tayari ni ibada ambayo iko tayari na mfumo wake, ndio kama jawabu ilivyokuja. Kwa hiyo sasa kama tayari ina mfumo wake alioufundisha Mtume, ni lazima tuufuate ule ule mfumo. Na ndio maana sio kwenye mambo ya Idi tu. Mbona haukuuliza mtu akiamua kuruki mara tatu kwenye swala ya dhuhuri yafaa haifai? Tutamwambia haifai. Lakini je, ina maana kwa sababu Mtume kaacha tu? Ni kwa sababu Mtume Anasema sallu kama raaitumuni usalli. Tulimuona Mtume akifundisha kwamba rukui, nyanyuka, rukui, fanya hivi. Hata alipomuona yule bwana mmoja ameingia kuswali akaswali, alafu baadaye akamwambia qum fasalli fa innaka lam tusalli, si ndio? Kwa hiyo tayari kwamba alishafundisha swala ifundishwe hii, iswaliwe hivi, basi na wewe swali kama hivi. Na swala ya Idi kadhalika alishaifundisha swalini hivi. Sasa mbona wataka kitu ambacho kiko ndani ya mfumo tayari, system, kwamba eti ndio umepata ni swali, alafu ile swali halitopata majibu? Basi jawabu lake ni hili, na jawabu hili halitoki Shamsul Maarifi, wala halitoki kwangu mimi, wala halitoki kwa Sheikh Samiri. Ukaona kwamba sasa wamejitetea. Sema huyu shekhe pia ni muongo, si ndivyo eh? Sema huyu shekhe pia hajui, maana wewe hodari kweli kweli, wajua kushinda watu wote hapo ulimwenguni. Sasa sema huyu shekhe pia hajui. Lakini tukienda katika masala haya ambayo ndio chanzo cha yote, Ibn Taymiyyah anatuhimiza. Sasa wewe unaposema Ibn Taymiyyah hamumuelewi, sijui utamtetea na mangapi? Swali linakuja, utamtetea na mangapi? Kwa sababu huku anaukubali maulidi, alafu baadaye akiona kimya kimezidi anayalazimisha. Katika kitabu chake hiki cha Iqtidau Siratul Mustaqim, katika chapa moja iko ukurasa wa 297 na katika chapa nyingine miongoni mwa chapa tulizozipitia iko ukurasa wa 389. Anasema maneno haya ambayo tunayasema kila siku, fatadhimu lmaulidi watikhadhuhu mausiman qad yafaluhu ba'dhu nnasi wa yakunu lahu fihi ajrun adhim bihusni qasdihi wa ta'dhimihi lirasulillah. Hapa ndo kuna kitu hapa, wa ta'dhimihi, hapa kuna kitu kwamba hawa wanaofanya maulidi kumbe wanamtukuza Mtume. Sasa asema kama qaddamtuhu laka annahu yahsunu min ba'dhi nnasi ma yakbuhu min almu'mini almusaddid. Angalia hapo, Ibn Taymiyyah asema wale wanapata thawabu kweli, kama nilivyokutangulizia kwamba huwa kuna baadhi ya mambo yanakuwa mazuri kwa baadhi ya watu, lakini kwa baadhi ya watu ambao ni waumini musaddidi yanakuwa mabaya. Tunakuja ikija mu'min musaddidi amekabilishwa na nini? Aliposema baadhi nasi alafu baadhi mu'min. Lakini hapo hapo tunakuja kwamba mfano anaotoa asema katika mimi kuwaambia majibu hayo, asema lihadha qila liimami Ahmad, Imam Ahmad aliambiwa an baadhi al-umarai annahu qad anfaqa ala mushaf alfa dinari, ametoa katika kutengenezwa misahafu dinari 1000, anaambiwa Imam Ahmad. Faqala da'ahu fahadha afdalu ma anfaqa fihi dhahaba, jambo hili ni bora katika mambo ambayo ametoa dhahabu ndani yake. Sasa hebu tuangalie mtu kutoa dhahabu kutengeneza misahafu, ma anna madhahabahu, huyo Imam Ahmadi madhahabu yake anna zakharafata almasahif makruha. Kwa hiyo kwa Imam Ahmadi kupamba misahafu ni makuruhu, lakini yeye alisema kama kuna mtu katoa pesa kutengeneza misahafu, kuitia makaratasi mapya na kuifanyaje ni sawa, hapo dhahabu imetumika mahala ndipo, lakini yeye mwenyewe hapambi misahafu. Hivi ingekuwa akaambiwa kuna mtu katoa 2000 misahafu ichanwe, pia angesema hivyo? Moja kwa moja tunapata kwamba kumbe ni jambo ambalo haliko kwenye daraja lile lifikisha yeye. Jambo hili la maulidi Imam Ibn Taymiyyah alipolifikisha ni mfano wa Imam Ahmadi kwamba yeye kwake msahafu kuupamba ni makuruhu, lakini kwa sababu kuna mtu yeye kaamua kuupamba amna neno. Na hawa nao basi kumbe haya maulidi yao hayako safi kama hivyo ambavyo tunayadhania sisi, lakini sawa. Sasa swali ni je, Ibn Taymiyyah anasema pia maulidi ni shirki kwa pointi hii? Kwa hiyo kama ni shirki maana yake angewaacha akasema basi na wafanye tu. Sasa hebu tuangalie unamtetea kweli. Sasa hapo ukisema unataka kumtetea Imam Ibn Taymiyyah fi Sarimi al-Masluli ala Shatimi Rasuli, kitabu chake hicho, anasema sasa hapa ndo tunasema anatulazimisha tena tuyadumishe. Asema inna qiyama almidhati wa thanaa alayhi, huku kusimama sifa za Mtume sallallahu alayhi wasallama, watadhima watawqira lahu qiyamu dini kullihi, ndio kusimama dini yote. Wasuqutu dhalika suqutu dini kulliha, Kullihi, na kule kufanya nini? Kule kupomoka sifa himdi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa hasifiwi mtume, haadhimishwi mtume, sukutu dini kullihi, ndio kupomoka dini yote. Akikwambia hivyo maana yake nini? Amali yoyote inayopelekea kusifiwa mtume, amali yoyote inayopelekea kuadhimishwa mtume, hii amali ifanywe tena ifanywe ala dawami. Huu ni al-Imam Ibn Taymiyyah. Sema pia maneno haya hakuyasema yeye, sema pia maneno haya hayapo katika kitabu chake. As-Sarim al-Maslul katunga nani? Yaani hiyo Iqtidau Siratu Mustaqim. Sasa wewe utapata tabu kumtetea mtu ambaye wewe huendi naye sawa. Yeye ana mtazamo wake, wewe una mtazamo wako, wewe una maslahi yako ya kidunia, yeye ana mtazamo wa kidini. Na Al-Ibn Qayyim anasema wa mimma yuhmadu alayhi sallallahu alayhi wasallama ma jabalahu Allahu alayhi. Tena sio kwamba labda utaleta tawili kwamba kumsifu mtume kuliko kusudiwa. Asema fa innahu kana sallam a'zama al-khalqi wa a'zamahum amana wa asdaqahum haditha wa ajwadahum wa ashahum wa ashaddahum ihtimala. Haya ndio maneno ambayo Ibn al-Qayyim anasema asifiwe mtume hivyo, na ndio maana watu wanakusanywa, anasifiwa mtume. Miongoni mwa wanaomsifu Sheikh Jafar Barzanji maarufu, kana sallallahu alayhi wasallam shadida alhaya wattawadhu yakhsifu nalahu wa yarkau thawbahu wa yahlubu shatahu wa yasiru fi khidmati ahlihi bisiratin sariya. Na sisi tunasema sallallahu alayhi, ama sivyo? Wayuhibbu alfuqaraa walmasakina wayujalisu mahum wayaudu mardahum wayushayiu janaizahum wala yahqiru alfaqiran adfaahu alfaqru wa ashwa. Allahumma salli wa sallim alayhi. Kama una maneno ya kusema utasema, kwa sababu tunajua utasikia hivi alafu wewe utasema Wayakbalu almadhira wala yuqabilu ahadan bima yakrahuhu. Hizi ndizo sifa ambazo Said Jafar Barzanji anamsifu mtume sallam kwazo, na ndio maana ya maulidi yetu tunayoyafanya, ambayo tumeambiwa qiyama almidha, ndio midha zenyewe hizi, wa thanaa alaihi, ndio hizi thanaa ambazo tunamsifu. Sasa sijui wewe uko wapi? Alhabib Ali ibn Muhammad al-Habshi katika Simtu Durar fi Maulidi Khair al-Bashar asemaje? Fahuwa sallallahu alayhi wasallam. Ibn al-Qayyim utambue kwamba kashatangulia kutuambia anayosifiwa nayo mtume ni yale ambayo Mwenyezi Mungu amemuumba kwayo, miongoni mwa tabia tukufu na sifa nzuri na shamaili zile, ndio ambayo anasifiwa nayo mtume katika maulidi zetu, mawalidi zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam tunamsifu kwa mambo gani? Hatumsifu kwa utajiri, hatumsifu sijui kwa ujeuri, tunamsifu kwa yale yale aliyosifiwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Walau kunta faddan ghalidha lamfadhu min hawli, si ndivyo alivyosifiwa? Wa innaka la ala khuluqin adhim. Na sisi ndio tunamsifu hivi. Sasa huyu Said Al-Habib Ali Muhammad bin Habshi asemaje? Fahuwa sallallahu alayhi wasallama jamiu sifati alkamaliya walmunfaridu fi khalqihi wa khuluqihi bi ashrafi khususiyya. Alafu asema fama min khuluqin fil bariyati mahmud illa wa huwa mutalaqa an zainil wujud. Maneno machache lakini amemsifu mwaka mzima, naona unaisha bado hujamaliza sifa. Kwamba yeye Mtume sallam ni jamiu sifati alkamalia, sifa za ukamilifu zote amezikusanya Mtume. Walmunfaridu fi khalqihi wa khuluqihi, katika umbo na tabia, mpaka ikafikia mahala Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa la kasiru la sa la tawilu la kasiru. Hivi ndivyo tunavyosema tukikutana katika majlisi zetu za Maulid, la kasiru la tawilu, ayafu halwil kalam. Hivyo ndivyo tusemavyo, na ndivyo anavyosema shekhe, na ndivyo alivyosema Ibnul Qayyim kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasifiwa kwa sifa zake za kimaumbile na sifa zake ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amempa za kitabia. Anasema fama min khuluqin, hakuna tabia yoyote ambayo inasifiwa fil bariya, kwa kiumbe, akaambiwa huyu ni mwerevu, akaambiwa huyu ni mtu ni mwaminifu, akaambiwa huyu ni mpole, illa wa huwa mutalaqa an zainil wujud, isipokuwa imepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa ndugu zangu, haya yote yamekuja, tunatakiwa haya tusiyafanye eti kwa sababu Mtume hakuyafanya, lakini haya tuyafanye kwa sababu haya mambo haya kuyawacha ni kuwakataa hawa maimamu pia kina Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah anatuhadharisha kwamba sisi kama tutaacha kumhimidi Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tujue dini nayo inaanguka. Na je, ni vikao gani vinavyowekwa kwa ajili ya kusifiwa Mtume tu ili dini isianguke kama alivyosema Ibn Taymiyyah? Ndio tukatumia lugha ya kwamba Ibn Taymiyyah siku ya kubali tu maulidi katika maneno ambayo tunayasema miaka yote. Sasa leo tunasema kwamba anayalazimisha tena yadumu, kwa sababu vikao vinavyokusanywa kwa ajili ya kumsifu Mtume ni kikao cha maulidi. Na ndio pia tunasema bwana, tunamsifu Mtume bwana, ndio peke yake kikao cha maulidi. Sasa hebu tuambie, katika kuyafanyia kazi haya wewe, lini umekusanya watu kumsifu Mtume? Usifanye maulidi, lakini mkae pale mzungumze sifa za Mtume, tuione klipu umeirusha. Labda useme leo baada ya kusikia haya maneno. Ushawahi kusikia klipu hata moja ya ubana kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa upande fulani tunaona wazi chuki baina yenu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sijui aliwakosa nini. Humsifu, anayemsifu pia ni mgomvi wako, hakakukosea nini? Kuletewa wahai yeye akatufundisha sisi, akawa rahma kwetu, ndio ugomvi, ndio hana maana tena, ndio humpendi, ndio humsifu, wawakaba watu maanake wasimsifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumzia habari ya sifa, akasema msinisifu kama kuna tashbihi hapo, shati ujue wajhu shabahi ni upi, si ndio bana? Angesema tu msinisifu, ungekuwa na uwezo wewe wa kupiga makelele dunia nzima, Mtume hataki kusifiwa. Lakini kama kwa sababu tu ya ugomvi wako na hizi alati, ndio maana ndio mwanzo nilitanguliza kwamba hizi alati unapozikataa ndio unapoanguka. Sema kumsifu Mtume bwana, wanamsifu Mtume, sijui wanamwambia hivi na hivi, wanamwambia hivi. Tumwambia nini bwana? Inna arsalnaka shahida wa mubashira wa nadhira wa da'iyan ila Allah biidhni wa siraja munira wa siraja. Mtume mwenyewe kaitwa siraji na Mungu, wa siraja, wewe ni siraji. Sasa leo sisi tuje tuamsifu, kuna lipi tunalele? Na ndo hayo hayo, anta shamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta isirun wa ghali anta misbahu sururi. Hebu niambie kile kitu ambacho kiko nini, kiko tofauti kati ya hizi sifa za Mwenyezi Mungu alizomsifu Mtume akamwambia wasiraja munira, na sisi tukasema anta shamsun anta badru. Lakini ni ugomvi tu ambao hutaki kuutangaza, na ipo siku utakuja kuwaambia watu wako, bwana hakuna kufanya kona kona, haya mambo ya kumsifu sifu Mtume bwana hayapo. Nafikiri utakuja kufikia hatua hiyo. Mwenyezi Mungu akunusuru usifikie hiyo hatua, na Mwenyezi Mungu akuongoze, elimu yako uitumie kwa ajili ya akhira, wala usiitumie kwa ajili ya tumbo. Na Mwenyezi Mungu pia awajalie wanafunzi wako wachukue elimu yako wakaitumie kwa ajili ya akhira, wala wasichukue kwa misingi ile uliokuwa nayo wewe. Kwani hakika ilivyo, njaa ikikaa kwenye tumbo na ikawa elimu iko kichwani, ushirikiano wa tumbo na kichwa ni mdogo, basi mtu anaweza kufanya jambo lolote. Lakini hakikisha kwamba tumbo linaongozwa na kichwa. Tumbo likiongoza kichwa pia wakati mwingine ni matatizo. Ndugu zangu, mimi niishie hapa, lakini msingi wetu ni kwamba masala ya tarki yanahitaji kuzungumzwa sana, na yamezungumzwa sana, na sio masala kat'iyya kama ambavyo shekhe huyo alikuwa akiishiria na kutaka kuwaburuza watu kwenye hilo. Wabillahi tawfiqu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kauga Kanzu Classic, wauzaji wa kanzu aina zote. Tuna kanzu za Oman, Emirates, Saudi Arabia na nyingine nyingi, lakini pia tuna kofia aina zote, sandals, vest, vikoi, suruali za kuvalia kanzu, majoho, perfumes, oud, miswala na tasbih. Kauga Kanzu Classic tunapamba maharusi wa kiume kwa staili zote, lakini pia tunakushauri namna ya kuvaa kwenye harusi yako kulingana na rangi, muonekano na chaguo lako. Kauga Kanzu Classic Tunapatikana Ilala, Dar es Salaam, mtaa wa Arusha, ilipo Ilala Islamic Secondary School. Wasiliana nasi kwa nambari za simu 0688425132 au 0787790899 au kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii @Kauga Kauga Kanzu Classic. Njoo upendeze nasi.